Swala la ukatili, tunaona kuna matukio mengi ya ukatili, wanawake kuuliwa, wanaume kuuliwa, watoto kufanyiwa vitendo vya ubakaji na ulawiti. Lakini tunaangalia masuala mazima ni ya mmomonyoko wa maadili, sawa, na akina mama tumejisahau katika malezi. Lakini leo nitazungumzia sana kwenye suala la familia, kwa sababu tunasema ukatili wa kijinsia 60% unafanyika ndani ya familia, 40% ndio tunaipata nje ya nini, ya jumuiya. Kwanza tunaweza tuuelewe nini maana ya ukatili, si ndio? Ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu bila ridhaa yake na kinamletea athari ya kimwili, kiakili na kisaikolojia. Lakini kuna aina nne za ukatili, sawa? Ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia na ukatili wa kiuchumi. Kuna ukatili wa kimwili hapa tunasema ndio vipigo. Tunasema mwanamke usikubali vipigo, hata kama katika ndoa vipo vya kuvumilia, lakini sio vipigo, kwa sababu unakuta mwanamke unavumilia, matokeo yake kuna wanawake wanapoteza maisha kwa sababu ya kukubali vipigo. Unaogopa watu watanionaje, nikimpeleka mume wangu labda watoto watakosa chakula, watakosa kwenda shule, matokeo yake unapoteza maisha kwa ajili ya vipigo. Ndio nasema vipigo haviruhusiwi, sawa eh? Ukatili wa kisaikolojia ni ile hali ambayo mtu anafanyiwa matukio, labda anatukanwa, anadhalilishwa, inapelekea kiakili anakuwa hayuko vizuri, sawa eh? Hajisikii vizuri, hayuko comfortable mbele za watu kutokana na madhalilisho anayofanyiwa. Ukatili wa kingono tunakuja mbele ubakaji na ulawiti. Kuna ukatili na nini wa kiuchumi, hapo unakuta mwanamke ananyimwa fursa ya kujitafutia riziki ya kufanya kazi. Kuna wababa anakwambia sitaki mke wangu afanye kazi, sitaki mke wangu afanye biashara. Mwanamke naye kwa uoga anakubaliana na lile, amekaa nyumbani ametulia. Lakini unapokataa kutokubali kwenda kufanya kazi, unajikuta mzigo mkubwa wa majukumu amebakiwa nao mwanaume. Hapo sasa na unyanyasaji ndani ya nyumba unaanza, unakuta mtoto naye kuna mahitaji anakosa kwa sababu mama anashindwa kujishughulisha. Kuna ukatili pia mtoto anaupitia na wewe mwenyewe unaupitia. Kwa hiyo hii hairuhusiwi. Mwanamke una fursa ya kujitafutia riziki, una fursa ya kufanya biashara na unatakiwa pia ufanye kazi. Lakini pia wapo wanaume ambao mwanamke ameenda kufanya biashara, akirudi hela zote mwanaume ndo anapokea. Unakuta unafanya biashara, ukirudi mbaba yeye anataka mzigo wote wa nini? Wa hela. Mwanamke unanyamaza, unavumilia, unasema ni mume wangu, hiyo haikubaliki. Kama jeshi la polisi hatukubali vitendo vya kikatili, sawa? Iwe kwa mwanamke, iwe kwa mwanaume, iwe kwa mtoto. Kwa hiyo unafunzwa unapofanya kazi, hela yako ni ya kwako, mtakaa ndani, mtakubaliana na mume wako nini cha kufanya, lakini sio achukue hela yote au achukue mshahara wako wote, sawa? Lakini ukatili tukiangalia, ukatili wa kijinsia unasababishwa sana na migogoro ndani ya familia. Kwa nini ndani ya familia kunakuwa na migogoro sana? Kuna muda wanawake tunajisahau, yaani tunajifanya ndoa tumezizoea, sawa eh? Ndoa hazina mazoea, ndoa zinahitaji kuupdateiwa. Napenda niwakumbushe leo, akina mama akishaolewa, mume wake amerudi, anatakiwa mpokee pale, kaja hata na kimzigo, amenyoosha chini miguu, amerelax, anamtuma dada kampokee nani baba pale. Hivi yule mwanaume akipata mwanamke anayempokea atakukumbuka wewe? Tena takbiri. Unasema mwanaume amerogwa, nje hawalogwi, ila wenzenu wanawajali wanaume. Na mwanaume huyo ukishaanza kumfanyia hivyo vituko, lazima vitendo vya kikatili ndani viwepo. Kwanza utasema sipewi hela matumizi, si ndio? Utakuja polisi utalalamika, ni kutelekezwa familia, si ndio? Kwa sababu kuna mtu anamfanyia vile vitu. Wanawake tunajisahau. Ukishaolewa unandoa miaka 4 5, basi wewe kupaka mafuta mazuri sahau, si ndio? Kuvaa nguo nzuri wewe kwako hapana. Ukishinda nyumbani unajiachia jinsi ulivyo. Yule mwanaume anakuzoea katika macho yake, si ndio? Ila anakwenda kukuzoea kukutana na mwanamke anayejipenda, anajijali. Yule mwanaume hajakuacha mle ndani. Si anakuacha? Hakumfanyia kitendo cha kikatili. Takbiri wa mama, naomba mkumbuke kujijali na kujitunza hata kama uko kwenye ndoa, sawa? Ili tupunguze matendo ya kikatili na wanaume wasaidie familia. Yeye kuchelewa kurudi ndani, akichelewa kurudi mwanamke unampiga mdomo. Ukimpiga mdomo umepokea makofi. Ukipokea makofi unakuja polisi unalia, unalalamika nimepigwa. Nani aliyosababisha hili lolote mpaka makofi yatokee kwako? Ndugu zangu Waislamu katika imani, napenda kuwakumbusha kuziupdate ndoa zetu, kuzifanyia service ndoa zetu. Mmeoana leo, yaani umesahau hata mume wako kumuita baby, yaani mume wako akitwa nje baby mpaka anastuka. Ni baby. Wewe umezoea tu baba Hashimu. Baba Hamisi. Jamani, hizi ndoa tuzifanyie service.
Haiwezekani. Akirudi nyumba inayokuwa na amani, nyumba ambayo haina migogoro, hata vitendo vya kikatili vinaondoka, kwa sababu leo nyumba yenye migogoro mnaweza hata kupigana, mmepigana mabao mangumi, unanyanyuka unaondoka, unaacha watoto nyuma. Kuna wanaume wanarudi watoto wao na walawaiti na kuwabaka wale wakati umeondoka. Lakini nyumba yenye amani, umekaa na mume wako unaishi vizuri, mume wako hata kukuachia hela ya kula, hakutakuwa na matokeo ya mwanaume kuja kurudi kuwarudi wala na kurudi wale watoto. Lakini japo tunasema kuna wanaume nao hata uwafanyie nini hawaridhiki. Lakini naomba wakina mama wenzangu, Waislamu wenzangu, tujitahidi kusimama kwenye nafasi zetu ili tupunguze migogoro ya familia, na hii migogoro ya familia pia inasababisha watoto wa mitaani.